Na wasalimu wote ndugu zangu katika ubabe wa vita na historia ya dunia. Na wasalimu wote. Wagara tena, wagara tena. Dunia ni uwanja wa vita. Bado wazungu wameendelea kusogora. Bado wazungu wameendelea kusogorana. Tumeona Zelensky amekuwa akilalamika sana. Zelensky amekuwa akilalamika sana, na ni wazi kwamba kama walivyosema kina Stoltenberg mwanzoni kabisa ya kwamba Ukraine ikishindwa vita, Ukraine ikishindwa vita ni tumeshindwa sisi Umoja wa Ulaya. Na wazungu hawa wenzetu huwa ni wabishi sana, huwa ni watata sana. Uchumi wanao, japo umeporomoka, lakini uchumi wanao. Viwanda vya kutengenezea silaha nzito nzito wanazo, teknolojia wanayo, jeshi hilo la jeshi la kujihami hilo, jeshi la manyang'au, manyangunyangu, manyangunyangu wanalo jeshi kubwa kabisa, ambao nadhani budget ya NATO ni kama trilioni 1 point dola za Kimarekani, trilioni 1. Sasa hawaoni sababu sana ya wao eti kuacha kumsaidia Zelensky. Hawaoni sababu. Angali wanateseka, angali hawajapata mafanikio yoyote yale. Bado hawaoni sababu ya wao kuacha eti kumsaidia Zelensky. Mbali na kwamba uchumi wao unateseka, viwanda vyao vinateseka, dola zao, pesa zao zinateseka, lakini hawaoni sababu ya wao eti kuacha kumsaidia Zelensky. Hawajaona bado. Mbali na kwamba kipigo cha mbwa kinatembea, mbali na kwamba Urusi anawapeleka mpera mpera, mbali na kwamba Urusi anawasogonya sogonya, ila bado hawajaona sababu ya wao kuacha kumsaidia Zelensky. Kauli ni ile ya kwamba waisema kwamba Urusi hatakiwi kushinda vita. Ndivyo walivyoongea mwanzoni kabisa kwamba Urusi hatakiwi kushinda vita, hatakiwi kushinda vita, sababu msuguano sogonya sogonya hii kati ya Urusi na Umoja wa Ulaya ni historical kidogo, ni historical hii sogonya sogonya kati ya Urusi na Umoja wa Ulaya ni historical, sio ya leo, ni ya muda mrefu. Sogonya sogonya. Sasa tangu mwaka 1600 ni kuvutana, mwaka 1700 ndo kabisa Peter the Great hiyo ni kichapo cha mbwa. Mwaka 1800 mpaka wakakaa vikao vingi vimekaliwa kama wachawi. Urusi baada ya kuvamia Uturuki, kupiga Uturuki, piga Uturuki, akachukua na baadhi ya maeneo, wakamkalia vikao, wakasaini mpaka mikataba, San Stefano Treaty hiyo. Mwaka 1948 vikao wanamkalia vikao Urusi. Mwaka 1900 no, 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 900 na 848 vikao. Mwaka 1878 Berlin Congress vikao wanamdiscuss Urusi. Na mwaka 1948 45 vikao wanamdiscuss Urusi. Mwaka 1936 37 vikao. Kwa hawajawahi kuacha, ni sogonya sogonya. Sasa kuna kitu ambacho kidogo aliwahi kuzungumza Winston Churchill. Kipindi Adolf Hitler anawachachafya. Kipindi Adolf Hitler anawachachafya na kuwafundisha vita. Kwa sababu aliwafundisha vita wazungu katika modern history, hawezi kumsahau Adolf Alois Hitler, Benito Mussolini na wale maimpala huko Impala huko Japani, Sugiyama, kina Hirohito, Hideki Tojo. Sasa Winston Churchill kipindi Adolf Hitler anawachachafya, anawapelekea moto sio kawaida. Anawapelekea moto sio kawaida. Sasa Winston Churchill aliwahi kuulizwa, kwa nini Winston Churchill? Kwa nini Winston Churchill? Kwa nini usisalimishe majeshi kwa Adolf Hitler? Kwa nini usisalimishe majeshi yako kwa Adolf Hitler? Kwa nini usiache kupambana na Adolf Hitler ili kuepusha umwagaji damu mwingine, kuepusha majanga mengine zaidi? Kwa nini usifanye hivyo? Baadhi ya viongozi wake na chini yake walijaribu kumshauri Winston Churchill, kiongozi kumbukwa sana, kiongozi ambaye anakumbukwa sana na analaumiwa vile vile kwa kuingiza Uingereza vitani, lakini pia anakumbukwa kama ni mmoja ya kiongozi ambaye ana mchango mkubwa sana kuifanya Uingereza ikaheshimika duniani, Winston Churchill. Sasa alivyoulizwa hivyo, kwa nini usiache tu vita na Adolf Hitler? Yule ni mafia, anatumaliza, tuache tu ili kuiokoa London. Winston Churchill ajibu kwamba taifa ambalo lipo vitani, linapigana, linachoka, linasimama tena. Linapigana, linachoka, linasimama tena. Ndio taifa ambalo mara nyingi linashinda vita. Ndio taifa ambalo mara nyingi linashinda vita. Akasema kwamba tutapigana na Adolf Hitler. Tutapigana na Adolf Hitler mpaka tuhakikishe tumelala chini kama mizoga. Mpaka tuhakikishe tumelala chini kama mizoga. Hatuwezi kunyanyua hata kidole, hata ukucha, lakini sio kujisalimisha. Lakini sio kujisalimisha. Kwa mtu ambaye hata katika maisha unapambana, unasimama, unapambana, unashuka, unapambana, unasimama, mara nyingi ndio the most dangerous people in the world. Mtu ambaye anaweza akapambana, akafilisika, akasimama, akapambana, akafilisika, akasimama, akapambana, are the most dangerous people in this world. Sasa ndo kauli ambayo unaweza ukaizungumzia kwa upande wa ndugu yetu, kwa upande wa ndugu yetu namzungumzia Volodymyr Zelensky na Vladimir Putin. Hakuna ambaye amekubali. Hakuna ambaye amekubali. Sasa NATO, kama nilivyozungumza wiki iliyopita, walikuwa wanaandaa vikosi vya jeshi 90,000 kutoka nje ya Ulaya. Yaani maana yake wale mamluki 90,000 ndio walikuwa wanaandaliwa. Kwa hiyo NATO, wale mamluki 90,000 walikuwa wanaandaliwa kutoka huko nje ya Ulaya au NATO. Na pia vile vile walikuwa wanaandaa wanajeshi lao, wanajeshi wanataka waongeze kikosi cha wanajeshi kama 300,000 hivi. Wanataka kuwaongeza. Au pia ni mpango wa NATO. Na pia vile vile Umoja wa Ulaya una mpango. Una mpango wa kumkaribisha Zelensky ndani ya NATO, ndani ya Umoja wa Ulaya kama mwanachama. Na maana kauli ambayo alizungumza Volodymyr Zelensky mwenyewe, Myahudi huyu wa michongo michongo, alisema kwamba in case Ukraine kwa sasa hivi jinsi hali ilivyo, Ukraine ameshindwa kuvunja ukuta wa ulinzi ambao umewekwa na Vladimir Putin, urefu wa kilomita 1500. Ulinzi huo amepambana tangu tarehe 4 mwezi wa 6 2023, lakini ameshindwa kuvunja huo ukuta Zelensky. Sasa akasema kwamba kama inawezekana basi mimi ninavyoshindwa au mimi nikishindwa inabidi NATO wenyewe ndo waje. NATO wenyewe ndo waje. Kwa sababu kushindwa kwa Ukraine ni ameshindwa Marekani, kashindwa na Umoja wa Ulaya. Na Umoja wa Ulaya na Marekani kwa wingi wao mataifa zaidi ya 67 sijui wanapigana na Vladimir Putin, taifa moja. Kwa umoja wao wanaamini ya kwamba hawataki kushindwa vita hata kidogo, na lengo lao kubwa pia ni kumdhoofisha Urusi kiuchumi. Wakati huo huo wakiwatoa kafara wanajeshi wa Ukraine. Ndio maana Zelensky amesema kwamba inabidi NATO kama NATO wao ndo waje vitani, waende front wakapambane, wakaisaidie Ukraine. Sasa taarifa ni kwamba kikao inafanyika mwezi wa huu, nadhani mwezi wa 7, tarehe 10, 11 kama sikosei, mkutano wa NATO unakaa kujadili mambo kadha wa kadha, kuwapokea na kuwaalika wanachama wapya, lakini pia vile vile kujadili mustakabali na hatima ya Volodymyr Zelensky na vita ambavyo vinaendelea nchini Ukraine. Matamanio makubwa ya Zelensky ni kwamba anatamani sana aunganishwe awe mwanachama wa umoja wa kujihami wa NATO ili NATO waingie vitani kumsaidia. Tunajua, tunafahamu kwamba hata Zelensky akiingizwa vitani, NATO akiingia vitani, huenda Zelensky pia, huenda NATO wasiingie vitani wao kama wao moja kwa moja, ama huenda wasiingie, wasitumie kile kifungu cha article number 5, kifungu ambacho inasema mwanachama yoyote yule atakayeshambuliwa basi atakuwa ameshambulia NATO. Hivyo NATO wote kwa ujumla wao watajumuika pamoja kumshambulia adui ambaye kamshambulia mwanachama hata mmoja wa NATO. Na NATO anasema kwamba hata kama japo tuamini sana, ila wazungu pia hatuwaamini sana. Wanasema hawezi kumuingiza, lakini wanaweza wakamuingiza. Na kwa ulinzi wa Ukraine, kwa usalama wa Ukraine, inabidi Ukraine aingizwe NATO. Tumeona taarifa za Erdogan Tayyip, rais wa Uturuki huyu amesema kwamba NATO, amesema kwamba Ukraine ana sifa zote za kujiunga kwa mwanachama wa NATO. Lakini pia tumeona taarifa baada kutoka ikulu ya Marekani wanasema kwamba Ukraine hajakizi bado sifa, hana sifa bado za kujiunga kwa mwanachama wa NATO. Na baadhi ya mataifa kadha wa kadha wanasema kwamba Ukraine au sio muda sahihi wa Ukraine kujiunga kwa mwanachama wa NATO. Lakini pengine wasipoingiza Ukraine ndani ya NATO, maana ni kwamba wanakuwa wameepusha mengi. Wameepusha mengi. Lakini wakimuingiza Ukraine kwa mwanachama wa NATO watakuwa wamelianzisha balaa lingine. Sasa huenda kuna kila dalili hizi za kumuingiza au kuto kumuingiza Ukraine kwa mwanachama wa NATO. Sasa taarifa ndo hizo, na taarifa zingine ambazo tutakuja kuwaletea ni hapo baadaye. Ndugu yangu mwalimu wa neno la Mungu Isa Besno Mwakilembe tutakuwa naye hapo kesho. Leo niko mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya.